I sell myself on TikTok. I dance naked, live. I do that because that's where I can earn money to support myself.
Mabinti wadogo kutoka Kenya wanasema wamekuwa wakibakwa na wanyanyasaji waliokutana nao TikTok.
I told him I was 15 years old. He said it is okay and he loves young girls below 18.
Wasichana wengi wadogo huendesha matangazo mubashara ili kupata zawadi za TikTok. Ni katika matangazo haya ambapo wanyanyasaji huwalenga wale walio katika hali ya hatari.
I joined TikTok just for fun. I was 16 years old.
Muda mfupi baada ya kujiunga na TikTok, Jay anasema alitambulishwa kwa mmoja wa madalali wa kidijitali na mazungumzo yakahamia kwenye jukwaa lingine.
He started by asking me to send him my naked pictures. He told me that if I sent him my pictures, he would pay me. Because I was desperate, I decided to do it. I met him and he asked me to have sex with him, and we had sex. Later, I threatened him on the phone that I will report him on what he has done to me. He laughed and said that I can't report him and there's nothing I can do to him.
Hata hivyo, miongozo ya TikTok inasema kwamba mtu yeyote aliye chini ya umri wa miaka 18 haruhusiwi kufanya matangazo mubashara na biashara ya ngono imekatazwa kabisa. Mwanaume huyu anayesimamia maudhui ya TikTok amekubali kuzungumza nasi bila kutambulika. Anasema wingi wa maudhui yasiyofaa kwenye jukwaa hili ni mkubwa kupita kiasi.
The number of videos on TikTok compared to the number of moderating is incomparable, and the artificial intelligence is not perfect. So this job requires the employment of a lot of people. What we've got is not enough.
Msemaji wa TikTok alitoa tamko kwamba hawavumilii kabisa unyanyasaji. Pia wanatekeleza sera kali za usalama ikiwemo sheria madhubuti za maudhui ya mubashara na usimamizi katika lugha 70 ikiwa ni pamoja na Kiswahili.